Shalomu mtu wa Mungu. Pamoja na kazi ya utumishi ambayo ninaifanya, lakini pia mimi ni fundi mjenzi. Hivyo tunafanya kazi katika mfumo ambao wa kuwasaidia watu walio mbali na makazi yao, walio karibu, wengine wako nje ya nchi na hawana muda wa kuja kusimamia nyumba zao. Huwa tunasaidia kwa ujenzi, maana mimi mwenyewe ni fundi na pia nawafahamu mafundi wengi ambao wana taaluma mbalimbali. Hivyo kama utapata mahitaji yoyote ya kujengewa nyumba ukiwa katika nchi yoyote na unahitaji kujenga nyumbani Tanzania, ninakukaribisha kwa namba hizi kwenye skrini hapa ili uweze kupatiwa huduma hii. Kumbuka, nyumbani ni nyumbani. Leo upo kwenye nchi za watu, lakini utahitajika kurudi nyumbani. Wakati huu wa dhiki, kumbuka Tanzania ndiyo makimbilio, ndiyo nchi ya agano la mwisho, ndiyo Israeli mpya. Ndiko mahali ambako watu wote duniani kote watakuja hapa, maana ndiko watakako kuwako mashahidi wawili. Hivyo kama una mahitaji ya kujengewa nyumba mkoa wowote, mahali popote, tunapokea kazi hiyo na kuifanya kwa uaminifu hadi itakapokamilika. Lakini pia kama utapata sadaka au mchango wa kusaidia huduma hii, maana tuna mahitaji mengi, pia unaweza ukatumia namba hii kwa ajili ya mchango wako. Mungu akubariki. Watokewa na Yesu wakielekea Maka. Jina langu Yusufu. Nilikuwa ni mtu niliyempenda Allah kwa moyo wangu wote. Nataka nikuambia maisha yangu yamekuwa si rahisi. Nilikuwa Muislamu niliyezaliwa kwenye nyumba ya Kiislamu. Nimekuzwa katika familia ya Kiislamu na nilikuwa na swali mara 5 kwa siku tangu nikiwa mvulana. Baba yangu alinifundisha jinsi ya kuswali, mama yangu alinifundisha vyema jinsi ya kufunga, na maisha yangu yote yalijengwa kufuata sheria za Kiislamu. Sikwambii haya unihurumie. Nilifanya kila kitu ili kumpendeza Allah. Usiku mmoja ulibadilisha kila kitu nilichoamini, kila kitu nilichojua. Leo nataka nikwambie kilichonipata kwenye gari usiku ule pale barabarani. Ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Kwetu sisi Waislamu, huu ni mwezi muhimu zaidi katika mwaka. Ni mwezi tunaofunga asubuhi hadi jioni. Ni mwezi tunaosoma Qur'ani zaidi, tunaomba zaidi, tunajaribu kuwa karibu na Allah. Kila mwaka katika mwezi huo, Waislamu wengi husafiri hadi Maka ili kuomba, kwa sababu kuomba ukiwa Maka wakati wa Ramadhani ni kitu maalum. Hii ni ndoto ya Waislamu wengi kusimama mbele ya Kaaba kuomba na maelfu ya watu. Mwaka huo mimi na marafiki zangu watatu tuliamua na tulipanga safari pamoja ili twende Maka. Majina ya marafiki zangu ni mmoja ni Haridi, mwingine ni Tariki na mwingine ni Sami. Tulikuwa pamoja, ni majirani, tulisoma shule moja, tuliswali msikiti mmoja, tulikuwa kama ndugu. Halidi alikuwa mkubwa kati yetu, mkimya, lakini alikuwa na hekima sana. Tariki alikuwa ni mtu wa utani sana, alitufanya tucheke hata wakati mwingine tukiwa kwenye mazingira magumu. Na Sami alikuwa ni mdogo kuliko wote, alikuwa ni mtu wa maswali sana. Tulipendana kama ndugu. Kwa miezi miwili tulianza maandalizi, tulianza kutunza fedha, tulitoa taarifa katika familia zetu kuwa siku zijazo tutaondoka kwenda Maka. Siku ilipofika tuliweka vitu vyetu vyote muhimu, tuliviweka katika gari langu na safari ikaanza. Tuliondoka alfajiri sana, hata jua halijachomoza. Sami aliongea mambo mengi kuhusu Maka na Hija, utadhani alishawahi kwenda. Halidi alimwambia, utadhani ulishawahi kwenda, kumbe mara yako ya kwanza ndo leo. Tulicheka, tulifurahi pamoja. Mimi nilikuwa naendesha.
Niliwahi kuendesha katika barabara hii mara nyingi. Njia ya kuelekea Maka toka tulipo inapita katika maeneo ya milima, maeneo ya kona kali, miteremko na jangwa. Kuna sehemu barabara inakuwa nyembamba, miinuko na miteremko. Ni barabara nzuri, pia inahitaji umakini mkubwa, maana ni hatari kwa sababu kuna kona kali pia na magari yanatembea kwa kasi sana. Tuliendesha kwa masaa kadhaa, tulipumzika kidogo na kula kitu ili maana ilikuwa muda kabla ya wakati wa kufunga haujaanza. Kisha tukaendelea na safari. Sasa jua lilipanda na kuwa juu. Jua lilikuwa kali. Air condition ya gari haikuweza kufanya kazi vizuri kutokana na joto kali. Halidi alikaa mbele pamoja nami na Tariki pamoja na Sami walikaa nyuma. Tulifika eneo moja linajulikana kuwa hatari sana. Kuna mlima kisha kona, halafu kuna maporomoko upande mmoja ambako chini yake kuna mawe. Nalijua eneo hili, wala sikuendesha kwa spidi kwa sababu najua eneo hili linahitaji umakini mkubwa. Sijui nielezeje. Niliona ghafla kama gari linavutwa upande mmoja. Lilidondokea upande. Nilifunga breki lakini hazikuweza kufanya kazi. Halidi alipiga kelele kwa uoga. Tariki na Sami walionyesha hofu iliyotoka ndani kabisa ya mioyo yao. Tulijiandaa kwa lolote. Nilifunga macho na kusema Allah tusaidie. Nashangaa sikusikia sauti ya gari kugonga mahali popote. Nilipofungua macho nilijikuta sipo tena ndani ya gari. Niliona nimesimama pembeni ya barabara nikiwa salama. Pembeni yangu nilimuona pia Halidi amesimama. Pia tena mbele kidogo nilimuona Tariki na Sami, sura zao zikijawa na mshangao. Kwa muda kidogo hakuna aliyeongea kati yetu. Tulitazamana tukijaribu kufikiri kimetokea nini. Chini bondeni tuliona gari ikiwa imeharibika vibaya sana. Kama watu wangelikuwa ndani yake, basi asingelikuwa mzima yoyote. Tulipojitazama sisi wote wanne, hakuna hata mwenye jeraha. Kila mmoja alijipapasa kwenye viungo vyake, hakuna jeraha. Sami ambaye siku zote alikuwa ni mtu wa maswali, alikuwa kimya leo. Swali ni kwamba tumetokaje ndani ya gari na kusimama hapa barabarani salama bila jeraha? Tuliona mtu amesimama pamoja na sisi. Sijui alifika saa ngapi na alifikaje. Ni kama mtu aliyekuwa pale tayari. Alisimama kwa mbali kidogo akitutazama. Alivaa kawaida tu, lakini macho yake nilipoyatazama, macho yake nilihisi joto kifuani, joto la upendo, kama kitu kilikuwa kikishuka ndani yangu toka nje. Sikuweza kueleza, yani siwezi kueleza vizuri zaidi. Tuliona uoga, tuliona hofu iliyotujaa ndani yetu kila mmoja. Mwanzoni mtu huyu hakusema sana, alituangalia wote wanne mmoja baada ya mwingine. Macho yake alipofika kwangu, niliona kama alikuwa ananiangalia ndani yangu yote niliyoyafanya, lakini pia nilihisi kupendwa. Nilijiona yote niliyoyafanya pindi aliponitazama. Halidi ambaye alikuwa karibu naye zaidi alikuwa wa kwanza kuongea. Aliuliza, wewe ni nani? Tumefikaje hapa? Kimetokea nini kwetu? Mtu huyu alitabasamu. Tabasamu lake lilikuwa ni kama tabasamu lenye kuonesha mtu au kumuonesha mtoto kwa baba kuwa mpo salama. Mtu huyu alijibu, mlitaka msaada ndio maana nimekuja. Mimi niliyafikiria maneno yangu niliyoyasema dakika za mwisho kabla ya ajali kutokea. Ndo anachomaanisha huyu? Kwani huyu mtu ni nani? Sami alisema huku akionyesha gari lililoharibika kule bondeni. Alisema hili ni gari la huyu, akinionyesha mimi. Alisema sisi wanne tulikuwa ndani yake. Tunashangaa tumekuwaje hapa Na gari lipo kule chini? Imekuwaje na sisi hatupo kule chini? Mtu huyo alitazama gari akasema, mimi niliwatoa nje kabla hamjaumia. Nilifikiri kisha nikamuuliza, wewe ni nani? Tafadhali tuambie, wewe ni nani? Aliniangalia akasema, mimi ni Yesu. Mwili wangu kama ulipata stroke, nadhani wote sisi tulikuwa hivyo. Hakuna aliyeongea wala kutikisika kwa muda kidogo. Ilikuwa ni jambo jipya kwa sisi tuliokulia katika Uislamu, tuliofundishwa kuwa Yesu ni nabii tu, mtu mtakatifu, tunamheshimu, tunamuita Isa, na pia tumefundishwa yeye sio Mungu, wala hajafa, wala hajasulubiwa msalabani, wala hajafufuka kama Wakristo wanavyoamini, na wala sio mtu anayepaswa kuombwa au kuabudiwa. Ni nabii tu kama Musa na Ibrahimu na wengine. Amani ziwe kwa watu hao. Hivyo ndivyo tulivyofundishwa miaka yote. Hivyo ndivyo nilivyoamini kwa moyo wangu wote. Hivyo aliposema mimi ni Yesu, mambo mengi yalikuja kichwani kwangu. Yesu aliishi miaka mingi iliyopita. Itakuwaje leo asimame hapa na sisi? Na ikiwa kweli ni Yesu, kwa nini atuokoe? Kwa nini achague kuwaokoa Waislamu? Tena wanaenda Maka kuomba? Maswali haya sikuyauliza kwa sauti, ilikuwa ni ndani ya moyo wangu. Mtu yule Yesu nadhani aliyaona mawazo yangu. Aliongea kwa kujibu maswali yangu. Alisema, najua mnapoenda, najua na nini mnaenda kufanya huko. Naijua mioyo yenu, najua mnamtafuta Mungu kwa mioyo yenu yote na kwa kila kitu mlicho nacho. Lakini nataka mjue, nawaona, nimekuwa nikiwaona. Tariki aliuliza, je, tumekufa? Haya yametokea baada ya kufa? Upo hapa kutupeleka mahali? Yesu alisema, hapana, ninyi hamjafa, ninyi ni wazima na mtaendelea kuishi. Sijawaleta hapa ili niwachukue. Nimewaleta hapa kwa sababu nawapenda na nataka mjue kuwa mimi nipo na kwamba nipo karibu sana, hata kama hamkuliita jina langu. Niliyakumbuka maneno yangu vizuri, hata kama hamkuliita jina langu. Niliyakumbuka tena maneno yake, hata kama hamkuliita jina langu, kwa sababu maisha yangu sijawahi kuliita jina hili, wala katika maombi yangu sijawahi kulitaja jina hili Yesu. Lakini nimekuwa nikiita Allah hata nilipohitaji msaada, lakini aliyesikia na kujibu na kutuokoa ni Yesu. Halidi aliuliza, nini kimesababisha kutokea kwa ajali ya gari letu? Yesu alisema, muda mwingine mambo yanatokea huwezi kuelewa au kuona kwa akili yako ya kawaida. Nataka mjue hakuna kinachotokea bila Baba yangu kujua. Sami aliuliza swali, alisema, kama kweli wewe ni Yesu, kama kweli ni wewe, kwa nini umetuokoa na sisi sio Wakristo? Hatuamini kwenye vitu ambavyo Wakristo wanaviamini kuhusu wewe. Kwa nini umefanya hivi kwetu? Yesu alituangalia, alisema maneno ambayo sitakaa niyasahau. Ni maneno ambayo naishi nayo kila siku tangu siku ile. Alisema, sijawaokoa kwa sababu ya imani yenu juu yangu. Nimewaokoa kwa sababu mimi niko na ni kwa sababu ninawapenda. Upendo wangu kwenu ulikuwa tayari hata kabla hamjazaliwa. Upendo wangu hauwasubiri nyinyi muelewe, bali unatangulia, na kama mtauruhusu uingie kwenu, utawaongoza kuelewa. Nilihisi machozi yanatoka machoni pangu aliposema haya. Mimi si mtu wa kulia kirahisi, lakini katika hili nilishindwa kujizuia, na nilipowatazama wenzangu wote walikuwa wanalia pia. Nilimuuliza, unataka nini kwetu? Kwa nini umejionyesha kwetu namna hii? Unataka sisi tufanye nini? Yesu alisema, nataka mnijue mimi, nataka mjue na mnielewe.
Sio kama vile kwa stori mlizofundishwa na kukalilishwa. Tambueni kuwa nipo na wapenda wote na nataka nitembee na ninyi katika maisha yenu yote yaliyobaki hapa duniani. Mungu mliyemuomba, mliyesafiri umbali mrefu kumwendea, hayupo mbali yenu, yupo hapa karibu yenu zaidi ya mnavyofikiri. Yupo hapa, amesimama mbele yenu. Wakati huo akili yangu ilishindana na moyo wangu. Akili ilifundishwa juu ya Yesu ni nabii. Akili yangu ilikataa, ilisema haiwezekani, lakini moyo wangu ulisema tofauti. Ulisema hii ni kweli na ni halisi. Yesu kama aliona jinsi ninavyowaza na kupambana na hoja zilizo ndani ya moyo wangu zikitafuta kujua kipi ni sahihi, Yesu alisema, hauhitaji kujua yote leo, unatakiwa tu uwe tayari kunijua mimi. Nilijibu, ndiyo, niko tayari. Na wenzangu wote nao walisema ndiyo, huku machozi yakiwatoka. Lakini Sami alisema ndiyo, lakini aliongeza na neno asante kwa kutuokoa. Yesu alitabasamu na akasema, mnakaribishwa, mnakaribishwa wanangu. Kuanzia leo maisha yenu hayatakuwa sawa tena. Kuna watu hawatawaelewa wala hawataelewa kilichowatokea au kilichowakuta. Kuna siku ngumu mbele yenu zinakuja, lakini kamwe sitawaacha. Nipo nanyi na nitakuwa pamoja nanyi daima. Baada ya kusema maneno haya, kuna kitu kilitokea ambacho napata ugumu kukieleza katika maneno hadi sasa. Hakuondoka kwa njia ya kawaida. Unakuta tu yupo, mara hayupo. Amesimama mbele yetu, ghafla eneo alilosimama halina kitu. Hakuna sauti wala mwanga kuonesha na hama. Yaani mara yupo, sekunde hayupo. Tulisimama eneo muda mrefu, hakuna aliyeongea kati yetu. Kwa wakati wote huo hakuna gari lililopita. Baada ya muda magari ndipo yalianza kupita. Baadhi ya watu walisimama, walituuliza ikiwa tupo salama, na waliuliza tumeokokaje kwenye ajali mbaya vile. Waliangalia gari lilipo na sisi tulivyo, hakuna jeraha, hawakuamini. Tulipata ugumu kuwaeleza, lakini tuliwaambia tu imekuwa bahati kwetu, tumeweza kutoka kabla ya gari halijaanguka. Wengine waliamini na wengine hawakuamini, maana gari imeharibika vibaya sana. Kuna watu walitusaidia kwenda mji jirani, ambapo tulitoa taarifa kwa yote yaliyotokea. Siku hiyo tulikaa hoteli jirani na mji huo, kila mmoja akiwa bado na kumbukumbu ya kilichotokea. Wote tulikaa chumba kimoja na kwa uwazi tuliongea juu ya kilichotokea. Halidi alikuwa wa kwanza kuongea. Alisema, nimekuwa Muislamu katika maisha yangu yote. Niliswali kila siku, nilifunga kila Ramadhani, naijua Qur'ani, najua tulichofundishwa kuhusu Yesu. Lakini kilichotokea leo hakiwezi kulingana na kile nilichojua na kufanya, na siwezi kuigiza kama hakijatokea kitu. Tariki aliendelea kusema, leo nimejihisi vile ambavyo sijawahi kujihisi katika maisha yangu. Sijawahi kupatwa na hali hii katika maombi yoyote, katika msikiti wowote. Aliponiangalia, niliyaona matendo yangu yote na upendo wake wote. Sami alisema, tungekufa leo. Baada ya kufa nimekutana na mtu aliyeniokoa, anayelijua hata jina langu, japokuwa mimi silijui jina lake wala sikuwahi kumtaja, na alisema ananipenda. Nitawezaje kuishi kawaida tena? Niliwaambia yaliyo moyoni mwangu pia, kuwa nililiita jina la Allah katika mazingira nilipohisi hatari, hasa hatari ya kufa, lakini Yesu ndiye aliyenijibu. Sielewi hii ina maana gani, lakini najua nilichokiona, nashuhudia ninavyojihisi na siwezi kujidanganya. Tuliongea muda mwingi siku hiyo, tulilala kidogo tu. Baada ya siku chache tuliendelea na safari ya kuelekea Maka. Tulikaa hapo siku kadhaa tukifanya marekebisho ya gari na kurekebisha na kukamilisha ripoti ya maelezo yaliyohitajika.
Tulifika Maka, tuliomba kwa sababu tulishaanza safari, na pia hatukujua mambo yote hayo yanalenga nini katika maisha yetu yajayo. Binafsi moyo ulikuwa tofauti. Nilisimama na maelfu ya waumini wenzangu katika eneo muhimu la maombi katika dini ya Kiislamu, lakini moyo wangu bado ulikuwa unamfikiria yule mtu aliyetutokea na kutusaidia katika barabara ile, mtu yule Yesu. Tuliporudi nyumbani baada ya kumaliza safari hii, maisha yetu yalianza kubadilika kama alivyotuambia. Kwanza tulianza kwa siri kujifunza kuhusu Yesu na Wakristo wanamwamini vipi, kimeandikwa nini katika Biblia kumhusu Yesu. Tuliwapata watu ambao wametusaidia kuelewa hayo yote. Kimya kimya walijibu maswali yetu. Hii ilikuwa hatari kwetu. Hata sasa siwezi kusema yote kwa sababu yanahatarisha usalama wangu na wa familia yangu na ya wenzangu wote kama itajulikana. Lakini nataka ujue sisi wote wanne, Khalidi, Tariki, Sami na mimi Yusufu, tulifanya juhudi kumjua Yesu zaidi, si kama tu mtu aliyetuokoa, bali tumekuwa wafuasi wake tunayemfuata kwa mioyo yetu yote. Tulipitia magumu na familia zetu, tulipitia uoga, upweke, kwa sababu tuliowapenda hawakuyaelewa mabadiliko yetu, na wengine walituacha kwa sababu ya mabadiliko hayo. Kuna siku nililia, sio kwa sababu nilijuta kwa kilichotokea, bali kwa sababu ya gharama ya kuifata njia mpya. Hivyo haikuwa rahisi, na ugumu ulipozidi, nilikumbuka ile barabara, nilimkumbuka mtu yule, nilikumbuka sauti yake iliyosema, nipo pamoja nanyi na nitakuwa pamoja nanyi daima. Hivyo nilijua katika hali yoyote yupo pamoja nasi. Nilikuwa namuwaza Khalidi mara nyingi. Yeye sasa amekuwa kama mwalimu wetu kwa sisi wanne. Tukipata swali, udhaifu wa imani au hata kuomba, tunamuita. Tariki bado hajaacha utani wake, lakini sasa amekuwa na furaha na anaongea mambo muhimu sana kuhusu imani kuliko alivyokuwa awali. Sami amezidi kuwa imara, yule ambayo mara nyingi alikuwa akipenda kuuliza maswali kila wakati, sasa anatumia muda wake kusaidia wengine kupata majibu. Mimi nilikuwa nawaza barabara ile kila siku, wakati mwingine nikiwa naendesha gari maeneo tofauti kabisa na kule, ni kama naona bonde mbele yangu. Hapo moyo wangu unakumbuka na kusema kimya kimya, asante Yesu. Ikiwa wewe ni mtu unaitafuta amani, unaitafuta ukweli, japo unafanya yote katika imani yako, haijalishi unaomba kiasi gani, lakini bado unaona kama jambo limekosekana moyoni mwako. Hata kama umefanya yote kama ulivyofundishwa, jua yupo anayekuona, anayekujua na anayeujua moyo wako vizuri, hata yale unayoyaficha kwa wengine. Na mtu huyo ni Yesu. Upendo wake kwako hausubiri wewe uelewe kwanza, wala hausubiri wewe umkiri, wala hausubiri wewe umfuate, wala hausubiri wewe uwe tayari, bali ulitangulia kabla hatujaja duniani. Siku ile tulifunga safari kwenda mbali, tukiamini tunaenda kumtafuta Mungu. Kumbe hakuwa mbali nasi, alikuwa pamoja nasi kila wakati, alikuwa pamoja nasi kila mahali. Nawe uko uliko, mtu wa Mungu, mahali popote, Mungu tunayemtafuta yupo, anatuona, anatusikia. Moyo wako uandae kumpokea leo. Upendo wake upo, kwa maana tangu misingi ya dunia kuwapo ulikuwapo. Mungu akubariki sana.